Kuwekeza ndani ya klabu hiyo ya Yanga baada ya Yanga kwenda kwenye mabadiliko, na ukumbuke katika ule mkutano ambao ulifanyika, mkutano mkuu wa Young Africans wa mabadiliko ya katiba ili kuipeleka timu kwenda kwenye mabadiliko, mwenyekiti wa zamani wa Young Africans alikuwa ni moja kati ya wale ambao walihudhuria huo mkutano.
Walihudhuria.
Sasa hii leo akifanya mazungumzo katika kipindi cha Azam TV,
Engineer Hersi.
mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amezungumza kitu na akisema kwamba milango iko wazi kwake.
Hersi Said.
Hebu tumsikilize engineer alichokizungumza kuhusiana na swala la Yusuf Mehboob Manji kuwekeza ndani ya Yanga Afrika.
Hii club ni klabu ya wanachama, watu wote tuna right sawa. Ujio wake tunaupokea kwa mikono miwili, kwa heshima na taadhima, kama aliyokuwa mwenyekiti wetu, na kama siku moja pia, sasa hivi tunaye mwenyekiti Msola, si ndio? One day atakuja na yeye baada ya kuwa amemaliza wakati wake. Hakuna mtu atakuwa hana shukurani akisema Msola naye hajafanya kitu. Tunampokea kama kiongozi, kama former kiongozi, lakini pia tunamshukuru kwa nafasi yake ya kuwa kama mdhamini kwa kipindi hicho. Tumefungua milango katika hii transformation yetu, nilivyoieleza awali, tuna mshabiki, tuna mwanachama na tuna mwekezaji. Na katika uwekezaji wetu sisi tunakwenda, hakuna limit ya uwekezaji ya kusema kwamba fulani hatahitajika, fulani anahitajika. We have open doors kwa mtu anayetaka kuja kuinvest kwenye klabu yetu. Na ukiangalia tuna nafasi mpaka za watu wanne kuja kuwekeza kwenye klabu. Katika zile share ambazo ni 49, mtu anaweza kanunua 12.25 akapata mwakilishi mmoja kwenda kwenye board. Maana yake nini? Maana yake tunataka umoja na ushirikiano wa watu. Hakuna segregation na kusema kwamba mnunuzi lazima awe ni mmoja tu katika hizo 49. Hatujafanya hivyo. Na tungekuwa tuna intention mbaya kama tungesema mnunuzi awe mmoja, na kwa sababu GSM yupo sasa hivi tunampa role ya yeye kununua peke yake. Sijui kama unanielewa. Lakini katika hali ya kawaida, kwa kutaka umoja wetu wa pamoja, kutaka watu waje kuwekeza pia kwenye club, tunafungua milango mpaka kwa watu wanne. Maana yake yoyote mwenye sifa ya kununua shares kwenye klabu ya Yanga, milango iko wazi. Kwa hiyo nirudi sasa kwenye swali lako la msingi. Yusuf Manji ni former chairman wetu, tunamheshimu na tunampenda na kazi kubwa alifanya wakati wake. Sasa hivi tunaye Msola anatusaidia kama anasimama kama mwenyekiti wa club na anafanya kazi kubwa sana. Yusuf akitaka kuja, milango iko wazi kama tulivyompokea kwenye mkutano mkuu, na uliona wanachama wamemshangilia, wamefurahia ujio wake, na it's a sign of appreciation kutoka kwa wanachama kwenda kwa Yusuf. Kesho na kesho kutwa Mr. Ghalib na yeye amekuja kwenye mkutano kama ule, lazima kuwa kuna appreciation kutoka kwa wanachama wa Yanga, na huo ndo uungwana. Utakosa uungwana kama baada ya miaka 5 Ghalib anakuja pale, kushangiliwa kwake wewe kukawa ni tatizo kwako, kwa haya yote ambayo ameyafanya kwenye club kwa sasa hivi. Kwa hivyo Yusuf, former chairman wetu, milango iko wazi. Akitaka kubaki kama mwanachama akalipa ada zake za wanachama, ana kila haki ya kuwa mwanachama. Akitaka kuja kutaka kununua shares, milango iko wazi. Kutakuwa kuna utaratibu wa kununua hizo share. Yoyote mwenye haki ya kununua share atanunua share na atapata ile stahiki yake.
Umemwelewa? Naona ulikuwa makini sana ukimsikiliza Engineer Hersi, na leo amefanya mahojiano hayo maalum na Azam TV.
Injinia nimemuelewa sana anachomaanisha kwa Yanga. Kuna ule msemo unasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako.
Nenda na wenzako ya.
Sawa, kwa ndio anachokifanya hapa kwamba milango iko wazi. Yanga ni klabu ya wananchi na kuna loophole ya hizo share kwamba okay, 51% iko kwa upande wa Yanga wamiliki na 49 inagawanywa kwa shareholder zaidi ya wanne.
Yes. Wa Yanga 49.
Kwa ni almost kwa share 12 zinauzwa kwa mtu mmoja. Na ukiangalia Manji alishakuwa ndani ya Yanga kama mwenyekiti na alisha invest sana na ana uwezo wa kuja kuongezea nguvu na kuinvest pia. Mpira ni pesa na bila pesa maana yake hamwezi kutimiza yale mnayoyataka. Kwa hiyo kama ujio wa Manji unaweza ukawa upande wa uwekezaji, nadhani itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kama GSM ameweka hapa alipofika na amewafikisha hapa Yanga, na nadhani na yeye anaweza kuwa mmoja wa wawekezaji, lakini pia naye anahitaji nguvu ya watu wengine. Sawa, mkiwa wengi maana yake mzigo utakuwa mwingi, maana yake maendeleo yatakuwa mengi, na mtatoka hapa kwa uharaka zaidi, kwa sababu mnakuwa mna mawazo ya watu wengi.
Mwingi. Yes.
Kwa hiyo ni ameongea vizuri na ni kitu kizuri, na kumheshimisha Manji kwa yote aliyofanya yale, nadhani ni respect sana kwao Yanga.
Job,
Sijawahi kuwa na
umemwelewa engineer ama haukuwa na sisi?
no, nimemwelewa na sijawahi kuwa na mashaka na uwezo wa kuzungumza vitu kwa Engineer Hersi.
Ni mtu ambaye ukimsikiliza akiwa anaongea unaweza ukaelewa na usiwe na swali la kuhoji. Ameongea very open na kitu alichokiongea ndio kitu ambacho kipo. Kinachobakia ni kuangalia sasa kama kuna dhamira ya dhati kutoka kwa Yusuf kutaka kuingia kuwa kama mmoja kati ya wawekezaji, maanake tayari sasa kaishafunguliwa milango. Kwa hiyo kama anahitaji na ana nia ya dhati, basi anaruhusiwa kufanya hivyo. Na nadhani vitu vyote vimetokana pia na aina ya mabadiliko ambayo ameingia, transformation ndio inaruhusu kila kitu ambacho kimezungumzwa hapo na engineer. Kwa hiyo sio muda tena wa kuanza kusema au kuongelea pembeni, na ni muda sasa wa kutekeleza kama kweli una dhamira ya dhati.
Hebu tujikumbushe kile ambacho kilitokea katika mkutano uliopita wa mkutano mkuu wa Young Africans wa mabadiliko ya katiba, alivyoingia Yusuf Mehboob Manji pale ukumbini. Mambo yalikuwa namna hii.
Yusuf Mehboob Manji, karibu sana usalimie. Yusuf Manji, karibu sana.
Asalamu alaikum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini, sio hela, sio kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani. Kwa hiyo lazima niheshimu maoni yenu, matazamo yenu na uchambuzi yenu. Nashukuru kwa wiko hapa leo, nawatakia kila heri na mbele ya safari tutajua kushiriki. Asante sana.
Hiyo ilikuwa ni baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza chochote. Kumbuke kwamba wananchi walikuwa wamemiss sana
Na hizo shangwe zinathibitisha hicho unachokiongea kwamba yuko katika mioyo ya wananchi.
muda mrefu sana. Sina maana yake. Na yeye anakuambia moyo wake uko Yanga. Kwa hiyo kazi kwa wananchi, na binafsi na mimi ningependa sana nimuone Manji akiwepo katika wale ambao pengine watachukua hisa za kuwekeza ndani ya Yanga Afrika, kwa sababu huyu ni Yanga kweli, ni kama ilivyo kwa bilionea Mohamed Dewji Mo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuwashukuru sana Tigo.
Yes, kama kawaida Tigo ndio ambao tumekuwa nao hapa na mambo mazuri.
Kwa hiyo lazima niheshimu maoni yenu, matazamo yenu na uchambuzi yenu. Nashukuru kwa wiko hapa leo, nawatakia kila heri na mbele ya safari tutajua kushiriki. Asante sana.
Hiyo ilikuwa ni baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza chochote. Kumbuke kwamba wananchi walikuwa wamemiss sana
Na hizo shangwe zinathibitisha hicho unachokiongea kwamba yuko katika mioyo ya wananchi.
muda mrefu sana. Sina maana yake. Na yeye anakuambia moyo wake uko Yanga. Kwa hiyo kazi kwa wananchi, na binafsi na mimi ningependa sana nimuone Manji akiwepo katika wale ambao pengine watachukua hisa za kuwekeza ndani ya Yanga Afrika, kwa sababu huyu ni Yanga kweli, ni kama ilivyo kwa bilionea Mohamed Dewji Mo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuwashukuru sana Tigo.
Yes, kama kawaida Tigo ndio ambao tumekuwa nao hapa na mambo mazuri.